Watu wanne waliokuwa wakisafiri kwa kutumia pikipiki aina ya Haojue ambao haina namba za usajili ilikuwa ikiendeshwa na ndugu Hamza Mohamed Lowa akiwa na miaka 28, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mtongwele, akiwa amepakiza abiria watatu katika pikipiki yake ambao ni Haris Mohamed akiwa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Mdamlole, na abiria mwingine alikuwa anaitwa Azizi Suleimani wa miaka 18, huyu ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mtongwele, na abiria watatu alikuwa anaitwa Simon Madenge miaka 30 na mkulima, huyu ni mkazi wa kijiji cha Meta, hiyo yote katika wilaya ya Newala. Ni kwamba huyu dereva ambaye alikuwa na abiria wake watatu walikuwa wanatoka katika wilaya katika maeneo ya kijiji katika maeneo ya wilaya ya Newala kuelekea wilaya ya Nachingwea. Walipofika katika kijiji cha Mtongowele kilicho katika wilaya ya Newala, dereva huyu pikipiki ama jina maarufu bodaboda akiwa na abiria wake alikuwa akiendesha mwendo wa kasi, hivyo aliweza kuacha barabara na kugonga gema lililokuwa katika safu ya milima Miyuyu na kusababisha vifo vya watu wote watatu pamoja na dereva wa jumla wanne. Chanzo cha ajali inasadikiwa kwamba ni uzembe wa dereva au mwendesha pikipiki hiyo, ambapo alikuwa na mwendo kasi palipopelekea kushindwa kuimudu pikipiki yake hiyo na kwenye eneo la mteremko mkali ambayo ilikuwa na kona na hatimaye kugonga gema na kusababisha vifo hivyo vya watu wanne. Miili hiyo ya marehemu hao wanne imehifadhiwa katika hospitali ya Mission ya Ndanda iliyoko pale Masasi kwa ajili ya uchunguzi na taratibu zingine.